Guys, saseni karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. So guys, Team Strong, nataka kuongea about something and I know hii inaweza kasirisha wengi, so I'm sorry if utakwazika. So guys, kuna hii kitu imekuwa ikiendelea Saudi na sisi wa Kenya. Wakenya wengi wengi tumekuwa na hii tabia ya kujiingiza kwa LGBT, sijui lesbian, wanawake, si ndio? Wanawake wengi wenye tuko Saudi tulitoka Kenya tukiwa wazuri and then tumefika huku tushakuwa lesbian, which is okay. Mtu anajiingiza yeye, mama mzima unajiingiza kwa ulesbian wako, unaanza tabia zako. But guys, kuna mahali sisi tunakosea, manake hizi tabia zimefikia Waarabu and now some of Kenyans innocent ladies wanakuwa affected na tabia zenu. Unapata sisi wa Kenya tuko Saudi, nyinyi si mimi, nyinyi wa Kenya wenye mko na hizo tabia za kiulesbian wenye mko Saudi, some of you mnaingianga live kwa social media then mnaanza kufanya hizo tabia zenu kwa live ambapo ni public, kila mtu anapita anaona. Unapata malesbian wako live, some of them they even kiss. Utawapata tu wakifanya hapo wakidaradarana, wako live wakifanya tabia zenye wanataka wakiwa live. And hizo tabia zimefika mahali zinaingia mamadams wa Arabu. Cause me before niliona video ya Mganda amefanya akisema that, remember guys, first of all, kukua lesbian si vibaya, mimi si wadhurumu, ni maisha zenu, but the problem is nyinyi lesbians wa Kenya mnajianika sana. Like you think you are doing something good, so mnajianika sana sana, mnaanika tabia zenu more than vile mnaanika mauzuri zenu ama maendeleo zenu, something like that. Unapata mtu anajianika tu, kazi ni malesbians kujianika. Oh, I don't know, nimeget married, mwanamke ameget married kwa mwanamke mwingine, sijui munakisiana and then mnafanya hizo ma shit zenu mnazianika sana. And kumbuka tuko Saudi, once you post something usi expect hiyo kitu ikuwe viewed sana sana na watu wako Kenya. No, itakuwa viewed mahali tuko, and kumaanisha mahali tuko ni kumaanisha ni kuanzia Waarabu cause ndo wengi huku. So nika notice imefika mahali hadi hao Waarabu wameanza kutufanyia the same thing. Niliona video ya Mganda akisema amefanya akielezea vile madams Waarabu ameanza kukua lesbian, nikaignore the video. Nikapata kesi ingine mtu akiniambia that alifanyiwa boss wake mwanamke alikuwa anamspank matako, mdema akiosha vyombo, boss mwanamke anamspank matako. Like hakuelewa, yeye alikuwa nadhani at first ilikuwa normal, but ikazidi hadi akacomplain. Vile aliona amecomplain sana, madam akaacha, ambapo msichana alikuwa amebakisha siku chache arudi Kenya, so akaenda Kenya na hiyo story ikaishia hapo, na nikanyamaza juu alikuwa anaenda Kenya. But jana niliongea na msichana mwingine ambaye ako kwa ofisi. Msichana alidhulumiwa kimapenzi na madamu wake. Madamu wake alimdhulumu kimapenzi, madamu wake, and you know hawa watu wakatangi makucha. Yeah, you understand makucha zao, some of them wanabandika makucha ama zingine zimewekwa hivyo. So boss wake alimdhulumu in a way that alikuwa anamuingiza makucha na zinamuumiza hizo makucha. And you know maybe mtu kama mtu street kama mimi, maybe hizo ukiingizwa hizo makucha utaona ikiwa weird sana. And you know guys, ikifika ni time ya mapenzi, hata kama umewekwa kitu kidogo aje, yes maybe haitakuumiza, but ile uchungu iko kwa roho yako inafanyanga hata uumie pakubwa sana. Maybe hiyo kitu ni kidogo, yes ni kidogo, hatukatai, but ile machungu iko kwa roho yako inafanya juu umefanya hiyo kitu kama utaki, itafanya hata uumie pakubwa sana. Utakuwa unasikia ni kama uliumizwa pakubwa sana juu ile machungu iko kwa roho yako. So msichana alifanyiwa hivyo na madamu wake, and I was like, madam amemfanyia hivyo, yet ameelezea kwa ofisi, ofisi inaanza kumwambia eti aache kusema hizo vitu, eti hizo vitu hazifanyikangi huku. Hmm? Akiongea kizungu kuelezea ofisi, ofisi inajifanya haielewi vile anasema. But ikahappen alifanyiwa hivyo na madam na wasichana wake pia. Like madam amemfanyia the same thing and then wasichana pia they do the same to her. So guys, kusema hivi like sisi you Kenyans wenye mumeanza ulesbian hii Saudi, tafadhali punguzeni tabia mnafanya kwa social media, cause the nonsense mnafanya zinafanya Waarabu wa think that all of us, sisi wote ni malesbian and sisi wote tuko interested kwa hizo tabia zenu. Mnafanya vitu mnajiexpose kwa social media, but those things zina end up ku affect mtu mwingine mahali innocent mwenye hata hayuko interested in that nonsense.
Kama uko Saudi na we ni lesbian, jiekeeni tabia zenu. Si nyinyi wa kwanza na si nyinyi wa mwisho. Si nyinyi wa kwanza kujua hizo vitu. Hizo vitu hata before wakati mlikuwa Kenya mkizaana zaana huko. Wakati mlikuwa Kenya mkizaana zaana kulikuwa na malesbian and hawakuwa wanajianika kama vile mnajianika. Imefika mahali like you people ni kama like imekuwa ni kama content kujianikanga vile mumekuwa malesbian. And I remember pia mimi nilihostingi mtu kwa life yangu and then nilikuwa na muoji mwanamke, although saa hii sijui ako Qatar ama wapi na ni lesbian, but yeye alinielezea eti alianzisha ulesbian na boss wake wa Saudi and she was very much okay hadi akamaliza contract akifanyanga hizo vitu, and then vile alimaliza aliambia boss naenda then narudi. So guys, wacheni hizo tabia zetu and wenye hamujafikiwa na hizo vitu, you guys mkuwe careful sana. Hawa wanawake wa Kiarabu wengi wao wameanza tabia za kiulesbian, wameanza hizi maulele zimeingia hawa wanawake wa Kiarabu wengi sana. Unaweza ona madamu wako anakufanyia some things and then wewe uko ha, madamu wangu ananipenda. No, just be careful. Yes, kuna wenye wanawapenda but just be careful. In case umeona madamu wako amekuwa kufanyia, ameanza kufanyia weird weird things, kuna zile tu unaweza sense huyu mtu hapana. Kwanza ikifika ni kupunguza mwili wako, no, kataa kabisa. And be mkali, kuwa mkali, muonyeshe hapana, cause zimeanza kuwaingia kwa sana hizi tabia. So far nimesikia kesi mbili, nilisikia ya Muganda, hiyo ni ya tatu, na nilisikia mwenye aliniambia alifanya hivyo but saa hii hayuko Saudi, ashatoka Saudi. So that one I'm not sure na sitaingilia sana, but sasa naongelea za wenye wako huku wawili, za wenye wako huku na huyu Muganda alisema hiyo kitu. So if you are going through something kwa nyumba yenye huko, either unadhulumiwa kimapenzi na mwanaume ama na mwanamke, usijaribu kunyamaza, cause siku hizi imefika mahali tunadhulumiwa kimapenzi hadi na wanawake. And hii ya kudhulumiwa kimapenzi na wanawake wa Saudi, I blame malesbians wa Kenya. Hiyo nawaekelea lawama kabisa, manake nyinyi ndio mnajianika social media. Now you are making these people think that wanawake wote wa Afrika wote wako hivyo. You are making them think that wanawake black tuko na hizo tabia. Unapata ulikuwa unaishi vizuri na madamu wako, but because of this social media na zile nonsense mnafanya huku, nilikuwa life ingine tu, wengine wako hapo ma lesbian wako hii Saudi and then wanafanya life kama wameshikana, ile kukisiana, huyu anakunywa shisha anapea huyu mwingine. Guys, can you stop that nonsense? Si nyinyi wa kwanza. Kuna wengine walianza hizi tabia za lesbian kitambo and then wako silent. I don't know kwa nini yenu ikakuwa different eti mnajianika kila mahali. I don't know kwa nini mnachukulia hiyo yenu ni kama like ndio special sana, mnajianika kila mahali. Jaribuni kuficha tabia zenu. Tuambiane ukweli. If wewe uko hapo unajiita lesbian, try to hide your behaviors, eh? Ficha hizo matabia unafanya. Manake kuna madamu ataona hiyo kitu and huyo madam atataka kujaribu hiyo kitu na yule mfanyikazi wake, cause maybe they think sisi wote watu black, hiyo ndio tabia yetu. So you guys have to stop it. Jiwekeni life zenu private, eh? Kila mtu huku ako na mpenzi, lakini hatujianikangi. So I don't know why nyinyi mnakuja hapa kujianika eti mkifanya nonsense. Utakuwa unaona life yako iko na watu wengi. Some of you mnafurahianga mkiingia TikTok live and then you are just there, unaona life yako viewers wanapanda, like unafikisha hata 500 viewers, 1K, you are just happy. But unafaa kujua kwa wale viewers wanaingia hapo 80% ni Waarabu. 80% ni Waarabu na 30% ya hao Waarabu wataenda kujaribu hiyo kitu kwa wale wafanyikazi wao. So tabia zingine mjaribu kuficha. Saudi isifanye umisbehave. Life ya Saudi isifanye usahau kwenye umetoka. Eh? Ulikuwa mama ukiwa Kenya na unarudi Kenya uendelee kukua mama. So hizi zingine unajirekelea kwa social media, wacha kujiharibia life yako. Wacha kuweka picha mbaya kwa mitandao, picha yenye mtoto wako akiangalia hivi atashindwa, is this my mother? Huyu ni mamangu alikuwa anafanya hii ujinga. So tafadhali jaribuni kurekebisha. Hii mali imefika hadi Waarabu wenyewe wanadhulumu wasichana wao kimapenzi. Unapata madamu wako anakufanyia hivyo. Guys, it's not fair. Si vizuri. Wacheni kuanika hizo tabia before zikue mingi, before zienee mingi. Cause there is no way madamu wangu atakuja anifanyie hivyo nijaribu kukataa. Na yet anaona hizo vitu zikiendelea social media. She will think nakwanga one of them. She will think nakwanga one of them. Okay, kama si madam mwenye ataingia kwa hizo tabia, mwenye ataziona akiwa straight atakuwa afraid of me nikiwa karibu na wasichana wake. Maybe ako na some girls, au wadogo wadogo, She will be scared. Atakuwa like ataki nikaribiana na wasichana wake cause she will think pia mimi nitaweka the same spirit kwa watoto wake, nitaanzisha the same behaviors kwa watoto wake. So tafadhali Kenyan lesbians, jaribuni kuficha tabia zenu. We are not judging you guys, but jiwekeeni tu chini vile mwenye uficha mashida zenu, ficheni ulesbiani wenu, manake pia ulesbian ni shida. Jaribuni kuzificha. Ficha mashida zako, ficha ulesbian wako, manake ulesbian wako ni part of mashida zako. Wacheni kujianika social media. Thank you so much guys for watching.